Mbona umevua nguo mbele yangu? Unataka kufanya nini?
Shh. Tulia. Nimevua nguo mbele yako. Nataka kufanya mapenzi na wewe.
Fatuma, mimi kama nilivyokuambia kwamba kilichonileta hapa mimi ni kazi tu na sio mapenzi. Kwa hiyo mimi sipo tayari kufanya mapenzi na wewe. Sifanyi mapenzi na wewe. Naomba unielewe.
Usiongeze neno lingine. Leo utake usitake, utafanya kwa lazima. Kwa hiyo umeuona undani wangu alafu unanipotezea. Vua basi na wewe nione, ili niondoke kwa amani.
Sasa Fatuma, si ni wewe mwenyewe ndio umeamua kunionyesha? Kwani mimi nilikuomba? Mimi sijakuomba, ni wewe mwenyewe umeamua kunionyesha ili nione. Sasa wewe ulitegemea mimi ningefanyaje? Ningefumba macho au? Umenionyesha, nimeona. Sawa. It's okay. Mimi ningefanyaje?
Yaani nakuchukia. Nakuchukia.
Usinichukie. Ichukie tamaa yako ambayo inakuendesha. Mimi sina hisia na wewe. Huwezi amini kwamba hapa nimeona undani wako lakini sijasisimka. Wala hakuna kitu chochote ambacho kimesisimka katika mwili wangu. Hakuna kiungo changu chochote ambacho kimestuka yani. Fatuma, acha. Stop it. Acha. Sina hisia na wewe.
Nimemwona Fatuma anatoka chumbani kwako akiwa na kanga moja. Usitaki kuniambia mjafanya chochote.
Ni kweli Fatuma alikuja chumbani kwangu akiwa na kanga moja, lakini hatukufanya kitu chochote.
Nilijua tu lazima useme hivyo kwamba mjafanya chochote. Lakini dalili zinajionyesha kwamba mmefanya. Ni ngumu sana mtoto wa kiume kukaa chumbani na mtoto wa kike akiwa amevalia kanga moja, alafu niambie mjafanya chochote. Labda wewe sio mwanaume.
Labda nikwambie kitu. Alivyofika pale chumbani akaivua na kanga yenyewe. Kwa hiyo akawa yani mtupu kabisa kama alivyozaliwa. Lakini cha ajabu, sikuhisi kitu chochote katika mwili wangu. Unajua mimi sina hisia na Fatuma. Kwa hiyo hata akifanya nini siwezi kushiriki naye tendo la ndoa.
Sawa, ngoja nikuamini, lakini sijapenda nilichokiona. Kumbuka nilikwambia nakupenda Isma. Nakupenda sana. Kwa hiyo naona wivu kwa vitu vinavyoendelea humu ndani. Mimi nahisi ipo siku tu moyo wako utashindwa kuvumilia hivi vishawishi.
Nanya, njoo ndani mara moja. Nanya, siku hizi nakuona sana napenda kukaa na Isma. Kama unaipenda kazi yako, naomba achana na Isma. Sijui unanielewa?
Sawa, nimekuelewa. Lakini nilikuwa naomba unipe sababu kuu tatu ambazo zinanifanya mimi nikae mbali na Isma.
Sina sababu hata moja. Ila zingatia nilichokwambia. Kama unaipenda kazi yako, achana na Isma. Isma ni mpenzi wangu mimi na nampenda.
Mimi ninachojua hapa Isma ni mlinzi tu hapa kwenu. Hana mke wala mpenzi. Unanishangaza unavyoniambia kwamba Isma ni mpenzi wako. Sikia nikwambie kitu dada. Kama mwanaume hakupendi ni bora uachane naye kuliko kutumia kila mbinu ili kumpata mwanaume. Ona sasa leo ulivyojidhalilisha. Umeenda kumuonyesha utupu wako na hauna ulichokipata. Umejisikiaje hapa?
Hayakuhusu. Wewe zingatia nilichokwambia. Kama unaipenda kazi yako, achana na Isma.
Utanisamehe sana dada. Siwezi kukaa mbali na Isma.
Tutaona.
Mwenzenu yamenifika, oh, yamenifika hapa, oh, mwenzenu yamenikaba, oh, yamenikaba mapenzi. Mwenzenu siku kucha namuota yeye,
Isma, naomba twende ndani tukaongee.
Kwani hatuwezi kuongelea hapa?
Sikia nikwambie wewe. Mimi si mtoto wa bosi wako. Unatakiwa unisikilize.
Sawa, nimekuelewa.
Mwenzenu siku kucha namuota yeye, nikishituka nipo mwenyewe, oh.
Isma, kwani mimi nina kasoro gani? Au Mungu kuna sehemu kakosea kuniumba?
Kwa nini unasema hivyo Fatuma?
Kama sina kasoro, mbona hutaki kuwa na mimi sasa? Nimetumia kila aina ya njia ili uwe na mimi, lakini unitaki au sikuvutii mimi.
Unajua nini Fatuma? Mapenzi ni hisia. Na ukiona upo kwenye mapenzi na mtu, manake una hisia naye. Sasa kilichopo hapa kati yangu mimi na wewe ni kwamba wewe una hisia na mimi, lakini mimi sina hisia na wewe. Sasa unajua kwa nini nakukwepa? Nakukwepa kwa sababu naogopa kukuumiza.
Kama hutaki kuniumiza, manake unanipenda, si ndio?
Nakupenda kama dada yangu. Kwa hiyo sitaki kukutumia kingono ili hali najua kabisa yani kwamba sikupendi. Kwa sababu najua kifuatacho utaumia tu yani.
Isma, mimi nipo tayari kuumia kwa ajili yako. Nakupenda sana.
Nisamehe sana Fatuma. Mimi sipo tayari kukuumiza. Sipo tayari kabisa. Sipo tayari kwa hilo.
Ingekuwa mapenzi yanauzwa dukani, ningenunua niweke ndani. Ingekuwa mapenzi ni mbegu fulani, ningenunua nipande shambani. Ingekuwa mapenzi yanauzwa mamilioni, sijui wakina sisi tungependwa na nani, au ndio hivyo kashanitenda, oh, sababu sina kitu masikini, oh. Mpenzi wangu, wewe ndiye daktari kwangu, ukinyamaza kimya nitatibiwa na nani? Takufa mimi, oh. Mpenzi wangu, wewe ndo tabibu wa maradhi haya, oh. Meseji ya ujibu, oh. Status unaviwo.
Ehe. Fatuma alikuwa anakuambia nini humo ndani?
Hana jipya yule. Ishu yake ni ile ile tu, bado hajakata tamaa. Anadai kwamba anataka mapenzi na mimi. Kwa hiyo ndio hivyo, hajakata tamaa, mimi nashindwa hata kumuelewa yani.
Aisee jamani, mpaka namuonea huruma huyu binti. Sijui tumsaidieje ili aache kuota hizi ndoto zake za kuwa na wewe.
Mimi hata sijui kwa kweli.
Isma,
Naam.
njoo mara moja.
Sawa, nakuja.
Huyu naye huyu hakuacha hata upumue jamani.
Ngoja nikamsikilize tu. Hamna namna. Ndio bosi wetu huyo, sasa tutafanyaje? Ngoja nikamsikilize.
Haya.
Kaa kitandani mara moja tuongee.
Isma, najua unipendi, ila nisaidie japo leo tu. Sitokusumbua tena.
Fatuma, mimi najua una hamu sana na mimi, lakini mimi siwezi kukata kiu yako. Labda nikushauri kitu kimoja hivi. Kama kweli umebanwa na haja ya tendo la ndoa, tafuta kijana ambaye kashiba, aliye shababi kabisa, ili akuridhishe. Na uzuri wake siku hizi vijana wapo wengi tu mtaani huko. Unaweza ukamlipa 10,000, 20,000. Tena vijana wameshiba kabisa, wananyanyua vyuma. Akaja hapa akakuburudisha kabisa yani. Mimi kama mimi yani, msimamo wangu utabaki pale pale yani. Kiukweli siwezi kukata kiu yako. Mimi siwezi kukuburudisha. Kwa hiyo hebu tafuta kijana.
Hapana, mimi nakutaka wewe. Naomba unisaidie.
We vipi, mbona una hema? Uko ndani kwema kweli?
Huko ndani sio kwema kabisa yani. Nimenusurika kubakwa huko ndani huko.
Ina maana Fatuma alikuwa anataka kukubaka?
Fatuma alitaka kunibaka huko ndani huko. Yaani ameniita chumbani kwake akiwa amevaa kanga tu. Amenitupia kitandani. Alitaka kunibaka, mimi nimekurupuka nimekimbia.
Huyu nikiendelea kumchekea nitakukosa.
Kumaanisha nini yani?